So Linus Kaikai akasema kwa ofisi yake, like, "Why don't you bring the police spokesman on the show?" Tukarudi kwa team. Sami kwanza hakupenda hiyo idea. Alisema zile vitu tunasema about makarao, nini itakuwa noma, like nikasema first of all, I'd never done an interview. So nikaeka Rashid Abdalla bumper. Amuliza mtu ufanyaje, like what, as in, ni demeanor gani unashikilia interview, like how do you nilikuwa bumper na Rashid akiingia dressing room, mimi na yeye tips tips. Alafu nikaamua, before we even bring the police spokesman on the show, as we were initiating the process ya kumleta, I got someone from Nation, tuende tuone the police spokesman.
Oh, okay.
So I conducted Charles Owino.
Hiyo ilikuwa ni Owino. Eh.
Jamaa wa nguvu sana. So I got, tukaenda kwa ofisi yake and I conducted my first mock interview hapo.
Oh, okay.
Like mi nimeenda, mi najua kile nafanya. Wase wa squad wamekataa tusimlete, but mi nimeenda kwa ofisi yake, so tunaongea na nikaangalia vile ana vibe, nini nini. So our mind was made, so tuka insist we have to have him on the show. It's a good idea, let's go with it. So he comes. Wase wakasema, "Okay, now do this. Amekam, tusimweke kwa show, asiingie kwa show, tufanye tu the first part of the show, alafu tumbring kwa interview, cause atatuharibia show juu ya vitu tunasema." Nikasema it will be very unethical akienda kwa kuwatch show on that day, alafu aone kuna another part yenye hakuwa.
Yeah.
Kama inaharibika, wache iharibike hapa, but at least tutakuwa ethical. Akaingia. I don't think there is anyone who enjoyed the show more than him that day.
Other than him.
Alafu naye wakati aliingia set, hata sisi alitusurprise. Kwanza kuna bite alisema hapo ati ni sisi enable corruption. Ati na he said this actually. Alisema ati sisi ati Wakenya wakionanga karao pale mbele anaingiza mkono kwa mfuko, anatoa do, anasema, "Acha au maumbo, acha ni wa." He said that, maze.
Alitumia jina maumbwa.
Alisema it's on record, like it's part of our episode.
Oh. Yeah, okay. Yeah.
Akasema hivyo, na si hata hivyo, the guy is like legit funny. Like wachana na hii sijui ati kukuja kudeny ama nini ya karao alikuja raw and unaget, akafunguka. And for me, I really appreciate that moment because he believed in something no one knew. He came and he showed up, and I think it was one of the best depictions of society in itself, like society laughing at itself.